Tukijipumzisha na maswala ya siasa ni kwamba maafisa wa polisi mjini Mombasa wanamsaka dereva aliyemjeruhi vibaya afisa wa trafiki kwa kumvuruta chini ya gari lake na kisha kutoweka. Afisa huyo ambaye anaendelea kupokea matibabu anauguza majeraha miguuni na hata kwenye mikono yake. Mwanahabari wetu wa maswala ya pwani Kevin Mutai ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Fiona Ndanu, afisa wa polisi wa trafiki jijini Mombasa, anaendelea kuuguza majeraha hospitalini baada ya kutendewa unyama na dereva wa gari la kibinafsi alipokuwa katika operesheni za kikazi. Ilikuwa Jumatatu jioni wakati alipomsimamisha dereva wa gari aina ya Toyota Probox katika barabara ya Abdalla Farsi kwa kosa la kuendesha gari bila bima halali. Anasema wakati alipofika kibandiko cha bima kwenye kioo ili kukitazama, dereva huyo alifunga dirisha haraka na kisha kulipinda gari akimburutia chini kwenye lami kwa zaidi ya mita 5 na kisha kutoroka.
This is a motorist who had a bad intention. We are not treating it as an accident. We are treating it as a criminal act.
Fiona alipata majeraha kwenye miguu na mikono na anaendelea kupokea tiba. Wakuu wa polisi walimtembelea hospitalini leo na kumpa moyo.
We thank God that examination from the medics have exonerated a fracture. So she's free of danger, she's stable, she's doing well.
NTV imebaini kwamba ripoti za polisi na zile za mamlaka ya NTSA zinaonyesha kwamba gari hilo lenye nambari ya usajili KCT 410A aina ya Toyota Probox linamilikiwa na jamaa anayejulikana kama Martin Mwanzia pamoja na kampuni kuu ya magari ya Ahmad Motors.
You know yourself, and we know you who was involved in this. And this is the instruction I'm giving, that the best thing that you can do as at now is to surrender. Surrender yourself to any police station that is near to you, or to Makupa police station. Otherwise, the other option is very clear. We are coming for you and we are getting you. That one I'm sure of.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.